Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Kitabu cha wiki, kurasa ya siku, tafakari kabla ya kutenda.
Maswali ya watu wengi ni namna gani tunaweza kufanikiwa. Maswali haya yamekuwa kwa watu wengi sana wakijiuliza ni jinsi gani wanaweza kufanya ili waweze kufanikiwa. Lakini wako watu wengi wamekuwa na mipango au malengo kwa ajili ya kufanya jambo fulani miaka hadi miaka. Jambo lile limekuwa likibaki katika historia kwamba angetamani kufanya jambo fulani kwa ajili ya maendeleo au mafanikio. Maswali haya yamekuwa mengi sana kwa watu wengi na ambayo majibu yake yamekuwa kitendawili. Lakini siku moja nilikuwa nikitafakari, watu wachache miongoni mwa wahenga au watu wa miaka ya nyuma kidogo wanaweza kufikiri au kukumbuka ya kwamba kuna kitu ambacho nimekuwa nikijifunza na kukumbuka, hasa napokuwa nikikikumbuka naona hili linaweza kuwa sehemu la jawabu au majibu ya watu wengi ambao wanawaza ni kitu gani wafanye kwa ajili ya kufanikiwa. Ninao uhakika kabisa kabisa kwamba kila mtu anapoamka anafanya kazi au anatafuta namna ya kupata mafanikio. Wapo wanaokosa, lakini huwezi kukosa wiki nzima. Lakini hata hivyo, ziko sehemu au milango ambayo unaweza ukapata. Yamkini ni kidogo au ni kikubwa, lakini utapata. Sasa maisha haya, nakumbuka kitu fulani kama nilivyotangulia kuzungumza hapo nyuma kwamba nakumbuka miaka ya nyuma, miaka ya 80, miaka ya 90, hata kurudi nyuma zaidi. Miaka hiyo najifunza kitu kipya kutoka katika wazee wa nyakati hizo, ya kwamba wakati wamefanya kazi zao za kilimo na hata kupata mavuno, inaweza kuwa karanga, inaweza kuwa mahindi, inaweza kuwa maharagwe na mengineyo mengi, walikuwa wanafika sehemu. Lakini nikichukulia mfano mkubwa katika zao la mahindi, hasa ndipo panaweza kuwa na muhimili mkubwa wa somo letu hili la leo, kwamba wazee walipokuwa wakimaliza kuvuna mahindi, waliweza kuchagua mahindi ya mbegu. Mahindi ya mbegu. Na mahindi ya mbegu hawakuchagua dhaifu, walichukua mahindi yenye afya na kuyatunza kama sehemu ya mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Waliyaweka juu kwenye dari, hata chini ya jiko ambapo palitengenezwa ili ule moshi na lile joto liweze kuyapiga yale mahindi, na hii ilisababishwa kuweza kuwa mahindi kuwa salama, lakini hata hawakuhangaika kuweka dawa juu ya mahindi yale. Lakini kitu kingine ni kwamba wakati wanaweka mahindi hayo kwa mfumo huo, waliweza kuyaweka kama akiba, hayakuweza kutumika kwa mahitaji mengine tena. Manake hata kama kulikuwa hakuna unga au mahindi ya kusaga yamekwisha, hawakuweza kuyachukua mahindi ya mbegu kwa ajili ya kusaga, yalibaki kuwa ni sehemu ya hazina ya mbegu kwa msimu ujao. Sasa maswali ya watu wengi nimeyapa majibu haya mimi kichwani mwangu. Yawezekana pia na ukapata majibu haya, maana hata mimi pia nilipata majibu hayo pale nilipojiuliza sana kwamba kumbe kila ambacho unakipata juu ya kazi uliyoifanya, juu ya mapato uliyoyapata, huenda umeajiriwa au unafanya biashara yako, kuna namna fulani unapata mafanikio. Hebu jifunze kutambua kwamba kila ulichokipata, aidha ni pato lako la mwisho wa mwezi au la wiki, hata la siku, hakikisha unapata kutoa mbegu ya msimu ujao, kwamba katika hicho ulichokipata iko mbegu ya msimu ujao. Lakini inawezekana msimu wako ujao ni malengo uliojiwekea, kwamba ungetamani kujenga nyumba, au ungetamani kupanua biashara yako, au ungetamani kuongeza miradi, au ungetamani kutoka katika hali ya kuajiriwa kujiajiri, au ungetamani kutoka katika hali ya kufanya biashara hiyo ambayo unaiona inaweza kuwa na kipato chenu, kutengeneza namna nyingine ya kupanda kiwango kingine. Sasa huo nitauita kama ni msimu wako mwingine au ni msimu ujao.
Kwa utachukua kiasi fulani katika pato lako, aidha unapata 10,000, hakikisha unaweza kupata shilingi 3,000 au 2,000, ukaiona kama hii ni mbegu. Kumbuka wazee walikuwa hawawezi kuweka mbegu gara mavuno yote, waliweza kuchagua kwamba hiki kiasi kinatutosha kwa ajili ya msimu ujao. Walikadiria kulingana na kile ambacho wangetaka kukifanya mwaka unaokuja au msimu unaokuja. Sasa katika 50,000 yako, angalia iko mbegu ambayo unaweza ukaiweka ukaitafutia hazina pa kuitunza. Fikiria nilivyozungumza, nimezungumza kwamba wazee wetu walihakikisha mbegu ni mbegu tu, kwamba hata kama imetokea shida nyingine mbegu haikuweza kuchukuliwa kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo kile ulichokiweka kama mbegu, huenda ni 100,000, umepata milioni ukasema hii 100,000 naiweka kama mbegu. Umepata 50,000 ukasema hii 10,000 naiweka kama mbegu. Maana inategemea na kwamba mbegu wewe unaiweka katika mfumo gani. Utatengeneza mazingira hayo, na utakapotengeneza mazingira hayo utahakikisha kwamba mbegu yako umeifanya imekuwa salama, na hatimaye utakwenda kufanikisha msimu ujao. Nimekupa mfano nikakwambia msimu ujao inaweza kuwa ni mradi mwingine unataka kufanya. Msimu ujao unaweza kuwa ni nyumba unataka kufanya. Msimu ujao kuna kitu unataka kununua. Maana yake ndio msimu wako ujao. Kwamba msimu wako ujao kwa maana ya kwamba ni biashara unataka kufanya biashara nyingine. Msimu wako ujao ni mradi unataka kufungua mradi mwingine. Msimu wako ujao kuna kitu fulani unataka kuongeza, ndio msimu wako ujao. Sasa unaichukua mbegu ambayo umeipata kwenye zao la leo. Inaweza kuwa umepata mafanikio leo, utapata kesho, huenda ni wiki ijayo, huenda ni mwezi. Kila unachokipata hakikisha imo mbegu ambayo unatakiwa kuiondoa na kuiweka kwenye hazina ambayo itakufanya kufanikiwa katika msimu ujao. Sasa inawezekana usinielewe vizuri sana, lakini hili neno linaweza kuwa faida kubwa kwenye msingi wa maisha yako. Haya ni majibu ya maswali ya watu wengi, kwamba katika kile unachokipata iko mbegu ambayo unatakiwa kuitunza, na hii mbegu utakapoitunza maana yake utaifanya msimu ujao. Nimekwambia msimu ujao huenda ni biashara unataka kufanya, ndio msimu ujao. Huenda ni nyumba unataka kujenga, ndio msimu ujao. Huenda kuna kitu fulani unataka kununua, ndio msimu ujao. Tafadhali hakikisha unafanikiwa kwa kuitunza mbegu yako salama. Na mwisho kabisa ni kwamba mbegu unapoitunza haiwezi kung'olewa kwa shida au mahitaji yoyote mpaka msimu utakapofika, ndio ile mbegu iende ikawekwe shambani. Maana yake mpaka utakapofikia malengo yako. Kama ni kufungua biashara, utachukua ile mbegu yako na kuweka kwenye ile biashara. Kama unataka kujenga, utachukua ile mbegu yako na kuweka kwenye ujenzi. Kama unataka kusomesha na mengineyo mengi, hakikisha hiyo ni mbegu umeiweka. Mtihani mkubwa kwa wengi ni pale ambapo una njaa wakati mbegu umeweka ghalani. Maana walio wengi hufikiria kwenda kuichukua mbegu kwa ajili ya matumizi. Kumbuka, mbegu hailiwi. Narudia, mbegu hailiwi. Naitwa Nabii Nico Caleb.